Udhkuru ya ahla alkitabi, kumbukeni enyi watu wa kitabu, hina akhadha Allahu alahda almuakkadi ala nabiyin, Allah alipochukua ahadi yenye uzito wa kiapo kutoka kwa manabii aliyowateua. Kawaambia kwenye ahadi yao hiyo au makubaliano yao hayo, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, endapo mimi nitakupeni nyinyi kitabu na uongozi. La min ajli ma ataitukum min alkitabi wal hikma, kwa sababu ya fursa niliyokupeni ya kwamba nimekupeni kitabu cha kuongozea watu na kakupeni nafasi ya uongozi, nyinyi ndo muwe wenye kuwaongoza watu wengine. Qala Tabariyu, mwanachuoni Tabari amesema kwenye aya hii, almaana, maana ya maneno haya, la mahma ataitukum ayuha nabiyuna, endapo nitakupeni wakati wowote nyinyi manabii, min kitabin wa hikmatin, nikikupeni kitabu changu cha kuongozea watu na nikakuwekeni kwenye hiyo nafasi ya uongozi. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, halafu wakati nyinyi mko kwenye nafasi hiyo akaja na nyinyi mpo mtume mwingine nimemtuma, musaddiqun lima ma'akum, kaja kupractice kile kile mnacho practice nyinyi, anasadikisha kile kile mulichonacho nyinyi, hajaja kuwapinga, kaja kuongeza nguvu, kutoa ushirikiano, kusaidia kazi. Hamtokuja kuona maya, hamtoona mmezarauliwa. Yani thumma jaakum rasulun min indi, wakati nyinyi mpo, halafu akakujieni mtume niliyemtuma mie, nikaona niongeze bikitabin, nikampa na yeye kitabu, musaddiqun lima baina aidikum, kitabu chake kina maagizo yanayosadikisha maagizo mlionayo nyinyi kwenye vitabu vyenu. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ni kwa sababu ilijulikana Allah atafanya mabadiliko. Kwa muda mrefu walikuwa wanakuja mitume, manabii, yani mitume anbiya na mursalin kwa Banu Israil, na tabia zao kama zinavyoeleweka. Allah alisha plan atakuja kuondoa, kwa sababu hapa vitabu vyake havitendewi haki, maagizo yake yanadharauliwa. Kaamua atateua mtume mahala pengine. Sasa aliyefanya maandalizi mapema kuwauliza hao aliyowapa risala, akawapa vitabu, akawapa na uongozi, nikimtuma mwingine akaja na ujumbe ule ule mulionao nyinyi, akafanya kazi ile ile munayoifanya nyinyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, mtamwamini, mtampa ushirikiano, mtampa nusra. Yani la tusaddiqunnahu wala tansurunnahu, mtamsadiki kwenye utume wake na nafasi yake na mtampa ushirikiano. Qala Ibn Abbas, mwanachuoni mwingine Habrul Islam Abdullah ibn Abbas amesema, ma ba'atha Allahu nabiyan min al-anbiya'i, Allah hajateua nabii yoyote katika manabii, illa akhadha alayhi almithaqa, isipokuwa huwa anaagana naye, wanakubaliana makubaliano yenye uzito wa kiapo. Anamwambia huyo nabii, la in ba'atha Allahu Muhammadan, kama Allah atakuja kumteua Muhammad akampa nafasi ya utume, wa huwa hayyun, na huyo mtume anayechukuliwa makubaliano akiwa yuhai. Kwa mfano Mtume Isa angekuwa yuhai mpaka akaja kupewa utume Muhammad, yeye kaulizwa, ukiuwahi utume wa Muhammad utamkubali? Yeye kasema kakubali, kwa mujibu wa hii ahadi.
Anasema hapa wote hawakukataa manabii, hawapingani. Na Qur'ani imemnukuu Nabii Isa akamtabiri Muhammad na kwa jina akatajwa. Kwa hiyo Taurati imetaja jina la Muhammad, Injili imetaja jina la Muhammad, na hivyo vitabu vingine pia anajulikanwa. Kwa hiyo nikija nikimpa utume Muhammad, wa huwa, na huyo mtume mwenyewe anaochukuliwa makubaliano, hayun, yuko hai, la yu'minanna bihi, alikuwa anaulizwa akimuwahi atamuamini, wala yansurunahu, atampa ushirikiano. Wa amarahu, na Allah alikuwa anamuamrisha kila nabii anayechukua makubaliano naye, an ya'khudha almithaqa ala ummatihi, hii miadi anayotoa yeye huyo mtume iwe ni miadi ya umati wake pia, yani hii message aitangaze kwa watu wake. Atakuja nabii mwingine, atakuwa hivi, munalazimika mumfuate, mumheshimu na mumtii. Kama ile aya Suratu Safi iko wazi kabisa, wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryamu, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu ndugu zangu wana wa Israili. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nayo yasema hayapingani na Taurati, yanakubaliana typically na kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Kwa hiyo hajapingana na Musa. Wa mubashiran birasuli, lakini pia ninabashiri baada yangu mimi anakuja mtume mwingine, yati min baadi, mtume huyo anakuja baada yangu mimi. Mimi nimetumwa, atatumwa na mwingine kwenu, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipokuja na dalili zote wanazozitambua, ndo ile bayina kwenye suratu Lam Yakun, wakaridhika, ndo huyu. Qalu hadha sihrun mubin, wa wazi tunafanyiwa, wamemkataa. Kwa hiyo mitume hawapingani, na mitume wanaamrishwa watoe ujumbe kwa wanaowafuata kwamba kutakuja jambo fulani, mnalazimika mkubaliane nalo. Qala, mitume walipokubali ahadi hiyo, Allah akasema kuwaambia, wakishakubali anawaambia aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri makubaliano yetu haya, nyinyi mnakiri, mmeyakubali sasa hivi hapa, na mujue mmechukua kutoka kwangu ahadi nzito. Ina maswali huko mbele. Aaqrartum, munakiri hili hapa, wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mjue mmechukua ahadi nzito kwa suala hili. Yani aaqrartum, munakubali sasa hivi, wa ataraftum, na hili jambo mmelikubali, bihadha almithaq, jambo la kupeana mithaq, makubaliano ya kiapo baina yangu na nyinyi. Wa akhadhtum alaihi ahdi, mjue mmechukua ahadi nzito kwangu kwenye jambo hili, halina mzaha, sio utani. Qalu, mitume wote aliyowatuma Allah wamesema aqrarna, ili tumelikubali Mola wetu, tunakiri, tutalitekeleza, tutalifanyia kazi, tutalitendea haki. Yani itarafna, tumelitambua na tutalifanyia kazi. Qala, Allah akasema fashhadu, kuweni mashahidi, shuhudieni. Wa ana maakum, na mimi niko pamoja nanyi katika kushuhudia. Tushakubaliana hili, mimi natunza ahadi hii na nyinyi mutunze ahadi hii. Fashhadu wa ana maakum minashahidin, shuhudieni na mimi niko pamoja nanyi kwenye kushuhudia, ni katika wenye kushuhudia hili. Ishhadu ala anfusikum, nyinyi wenyewe muwe mashahidi juu ya hili. Wa atba'ukum, na wafuasi wenu ndo wanakufuateni nyinyi. Ni dhamana hii, itendeeni haki yake.
Wa ana minashahidina alaikum wa alaihim, na mimi Mola wenu ndiye nitakayekuwa shahidi kwenu nyinyi niliyokutumeni na wanaokufuateni watu wenu niliokutumeni kwao, na kuangalieni nyinyi na wao kwenye makubaliano haya. Kwa hiyo kaja Musa, kafanya kazi Musa. Allah alipoona kuna haja ya kupeleka mtume mwingine, kapeleka mtume mwingine, wakati kitabu cha Musa kipo na watu walikuwa wanakisoma, lakini watu walishakitendea yasiyo, hakikuwa sawa. Kaja Daudi na kitabu kapewa cha Zaburi, kafanya kazi na katumwa kwa hao wana wa Israeli. Allah alipotaka apeleke mtume mwingine, mazingira yalipolazimisha hilo, katumwa Isa na miujiza mingi kapewa, akapewa na kitabu chake cha Injili. Kwa maneno yake anasema yeye anakubali vitabu vilivyopita, anawatambua na waliopewa vitabu hivyo, lakini pia kabashiri atakayekuja baada yake. Yote yamo kwenye maandiko ya vitabu halali vilivyoteremshwa. Allah akasema kwa kumalizia hii aya, faman tawalla ba'da dhalika, ikiwa agano hili ni la mitume na wafuasi wao, atakayekuja kufanya tofauti baada ya miadi hii, faman tawalla ba'da dhalika, atakayekwenda tofauti baada ya makubaliano haya, yani man a'rada wa nakatha ahdahu, yoyote atakayepuuza akatengua ahadi yake asiitendee haki, faulaika humul fasiqun, hao wanahesabiwa mbele ya Allah wameasi, si waumini wa kweli, japo wanajinasibisha na imani na wanajidai wanafanya ibada, haikubaliwi ibada yao nje ya makubaliano haya. Kwa hiyo watu wa kitabu wamekalifishwa kumwamini na kumfuata na kumtii Mtume Muhammad aliyetumwa mwisho. Wanaomkataa wamekataa wenyewe, wameshaasi mbele ya Mola wao. Faman tawalla ba'da dhalika, bimaana man a'rada wa nakatha ahdahu, atakayepuuza na kutengua ahadi yake, faulaika humul fasiqun humul kharijuna an ta'ati llahi, hao ndio watakuwa wanahesabiwa wametoka kwenye taa ya Allah, hawakutaka kumtii Mola wao. Kwa hiyo lolote watakalolifanya, hata kama wanajisifia wana dini, hiyo sio dini, wameshaasi tayari. Afa ghaira dini llahi yabghuna, hawa watu wakoje? Wanachagua dini isiyokuwa ya Allah. Maana inna dina inda Allahi lislam. Hao wote waliosifiwa huko nyuma ni Waislamu, na tumenukuu aya nyingi tangu kwenye Suratul Baqara mpaka sura hii, wote wanakiri Uislamu. Sasa Allah anawashangaa hawa watu wa kitabu, afa ghaira dini llahi yabghun, wanajifanyia dini nyingine isiyokuwa ya Allah. Wenyewe ndo wanaipa kiki, wanaipaisha, wanaiona bora, kitu wamejitungia wenyewe. Alhamzatu lilinkari tawbihi, hiyo hamza mwanzo wa aya ya kuulizia, lakini suala hilo ni liko kwenye negative sense, maana yake ni kukataa. Hawana dini wakiukataa Uislamu, ni lugha ya kuwabeza. Watachaguaje dini isiyokuwa ya Uislamu? Watachaguaje dini isiyokuwa inaridhiwa na Allah, halafu wenyewe wajione wana dini, wana akili kweli? Afa ghaira dini llahi yabghuna, hivi watajichaguliaje dini isiyokuwa inatoka kwa Allah? Yani ayabtaghi ahlul kitabi dinan ghairu lislami, ghaira lislami, hivi watu wa kitabu wamejitengenezea dini zisizokuwa Uislamu. Alladhi, Uislamu ndiyo dini ambayo arsala Allahu bihi rusulahu, mitume wake aliyowatuma wote wamekuja kutangaza Uislamu. Na Uislamu manake istislamu ni mtu kujisalimisha kwa muumba wake. Ule muamala wa kiumbe na Mola wake ndo Uislamu wenyewe. We unaukataa. Sasa dini gani nyingine bora zaidi uibuni kuliko hiyo?
Huo uhuni, uasi, ndio huo ufasiki. Watajichaguliaje dini isiyokuwa Uislamu? Walahu, na kwake yeye Allah aliyeleta dini, aslama man fi samawati wal ardi, wamenyenyekea na wanatii viumbe wake wanaoishi mbinguni na viumbe wote wanaoishi ardhini. Ukiwatoa hawa thakalaini wanaojifanya wana khiari, binadamu na majini, viumbe wengine wote wanaheshimu kanuni ya maumbile na wanamjua muumba wao, hawajafanya tofauti. Viumbe wote wa Allah mbinguni na ardhini wanyenyekevu, wamejisalimisha, wamekubali makadirio waliokadiriwa na muumba wao. Yani maana yake walillahi istaslama wanqada, kwa Allah vimenyenyekea na vinatii. Wa khada, khudui na inqiyadi zinafanana. Kwa Allah vinanyenyekea na vinatii viumbe vyote, ahlu samawati wal ardi, viumbe vinavyoishi mbinguni ambao ni malaika. Malaika nao ni Waislamu, na viumbe vinavyoishi ardhini, vyote vinaheshimu na kutii kanuni ya maumbile, vinamfahamu muumba na vinaenda kwa ridhaa ya muumba wao. Tawan wa karha, vikipenda visipende, vikitaka visitake, viumbe vingine vinatii vilivyopangiwa na muumba wao. Jua tangu lilipokadiriwa mwendo linaenda tu, halijasema nimechoka. Wewe si unasema umechoka binadamu, hata kuswali wakati mwingine inakupita. Sasa Mungu mwenyewe anajua nilivyochoka sasa hivi. Yaani tena na unamtaja hasa, nilivyochoka sasa hivi Mungu mwenyewe anajua, sasa nalala kwanza. Inakupita adhuhuri, la asiri, umepiga mbonji weye. Lakini viumbe vingine majukumu vinavyopangiwa vinaheshimu na kufuata vile vile. Jua halijagoma likasema nimechoka, mwendo huu soisha mpaka lini? Na mwezi vile vile na vinginevyo. Kwa mfano wa hivyo viumbe vyote vyenye akili na hivyo mnavyoviona havina akili, vinaheshimu na kufuata kanuni ya maumbile. Tawan wa karha, vikitaka visitaki, ndo Uislamu, kunyenyekea na kutii. Taiina wa makruhin, ikiwa vitafanya kwa ridhaa zao au kwa kutezwa nguvu, viumbe vyote vinaheshimu maamuzi ya Allah. Qala Qatada, amesema mwanawachuoni Qatada, almu'minu, mtu mu'min, aslama taian, amekuwa kasilimu kwa ridhaa yake, kwa kutii, kuonyesha utiifu. Walkafir, na kafir pia wakati mwingine husilimu baadhi ya mambo ya Mola wake, lakini kusilimu kwa kafiri, yani kule kunyenyekea maamuzi ya Allah, kafiri yeye aslama karihan, anajisalimisha kuyakubali au kuyapokea Allah kwa kutezwa nguvu. Muislamu anaumwa na kafiri anaumwa, lakini kuumwa kwa Muislamu tofauti na kuumwa kwa kafiri. Mmefahamu eh? Ni maamuzi ya Allah, ni kiumbe wake anamkadiria mtihani, lakini mtihani ukija kwa mumin tofauti na mtihani kama ule ukija kwa kafir. Kwa hiyo ndio maana ya tafsiri ya tawan wa karha. Mwingine anajua hili ni masha Allahu qadara wa faala, mwingine hajui hilo, anasema hakuna Allah, hakuna chochote, Mungu wenu mshenzi, anasema mtu binadamu mwenzio kama hivyo. Yani anajifanya yeye ana Mungu wake na wewe una Mungu wako. Hii lugha kwamba Mungu ni mmoja tu haielewi yeye. Yeye anajifanya ana Mungu wake na wewe atakwambia una Mungu wako ala. Maana hata kumtaja vizuri hataki. Yaani kifirauni Firauni tu. Firauni mpaka anakufa keshaona kazidiwa, hata kumtaja Allah kaona haya. Kasema ashhadu, katamka maneno mazuri, ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na anamsikia kila siku akitajwa. Lakini hiyo shahada yake asema ninashuhudia kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi ninasilimu.
Unasilimu sasa hivi? Ambia we mpuuzi nini? Alana, unayajua hayo sasa hivi. Waqad asaita qablu, wakati ushaasi muda mrefu huko nyuma. Wa kunta minal mufsidin, na ukawa ni katika watu waharibifu tu hapa katika ardhi. Kwa hiyo kasema maneno mazuri, hata hayo maneno mazuri kayatia kasoro. Muda wote aliyohubiriwa jina la muendeshaji wa ulimwengu huu ndo hamjui tuseme, lakini ile kusema kwamba na yeye ni Mungu, tena yeye ndo mkubwa zaidi, ndo nilitolea mfano. Akibanwa mtu akiingia katika mazingira magumu humtambua mwenye uwezo. Firauni kamtambua hatimaye mwisho wake, lakini kamtambua mahala sipo. Kumtambua kwake hakukuwa na tija tena. Kwa hiyo Muislamu anaweza, mumin anaweza kujisalimisha kukubali maamuzi ya Allah. Yeye anayakubali tawan, kwa kunyenyekea. Kafir anaweza akakubaliana na maamuzi ya Allah, maana ndio yashamfika, lakini yeye anayakubali karhan, kwa kutezwa nguvu, hapendi, anachukia. Mumin hachukii maamuzi ya Mola wake na maneno mazuri husema, lakini kafir huchukia maamuzi ya Mola wake na akaongea maneno mabaya. Kwa hiyo anasema mwana wa chuoni huyu Qatada, Allah hapa akasema viumbe vyote ulimwenguni vinasalim amri kwenye maamuzi ya Allah, lakini kuna tofauti ya kusalim amri kwa mu'min na kusalim amri kwa kafir. Almu'minu aslama ta'ian, mu'min huwa anakubaliana na maamuzi ya Allah kwa ridhaa yake bila ya kutezwa nguvu. Walkafiru, lakini kafiri, aslama, hukubaliana na maamuzi ya Allah karihan, akiwa kachukia kwa kutezwa nguvu, si kwa ridhaa yake. Hina la yanfauhu dhalika, lakini huyu kafiri hata akikubaliana na maamuzi ya Allah hukubaliana nayo mahala ambapo hapati manufaa yoyote. To kama huo mfano wa Firaun. Qala Ibn Kathir, mwana wa chuoni mwingine Ibn Kathir amesema, falmu'minu, ama mu'min, mustaslimu biqalbihi wa qalibihi, mu'min anasalim amri kuyakubali maamuzi ya Allah kwa moyo wake na mwili wake. Lillahi tawan, anayakubaliayo maamuzi ya Allah kwa ridhaa ya Mola wake, kwa ridhaa ya moyo wake. Walkafiru, lakini kafiri, mustaslimu lillahi, anaweza kukubaliana na maamuzi ya Allah karhan, kwa kutezwa nguvu. Fa innahu, kwa sababu huyu kafir tahta ataskhiri walqahri, yuko katika kufanyiwa yale ambayo yako nje ya uwezo wake, na anayemfanyia ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Wa sultani, anakuwa yuko chini ya pawa ya Allah, maana Allah ndo mfalme mmiliki wa ulimwengu. Kwa hiyo anakuwa yuko tahta ataskhiri walqahri wasultani alazim, yuko chini ya kutezwa nguvu, kulazimishwa na pawa ya mfalme mkuu Allah aliyemiliki ulimwengu, hawezi kuikiuka. Kwa hiyo likija la Allah la lazima, itabidi alibebe japo kachukia. Hiyo ndo kujisalimisha kwake. Alladhi, Allah ndiye mfalme mkuu ambaye la yukhalafu wala yumanau, Allah hakuna anayeweza kumgomea wala hakuna anayeweza kuviza mipango yake, kwamba Allah kaamua afanye jambo atokee mwingine asema nitalifelisha hilo, halifanyi hapa. La yumanau, mambo yake Allah hakuna anayeweza kumkwaza. Au mnaweza nyinyi? Aamue apitishe jambo lake hapa kwenu, mnaweza kusema hilo haliwi, piga ua hilo haliwi? Mna uwezo huo? Mambo ya Allah hayazuiliki. Wa ilaihi yurjaun, wanafanya dini nyingine badala ya dini ya Allah ambaye yeye wanamtii viumbe wote mbinguni na ardhini, wakipenda wasipende, anapoamua kuwafanyia la kwake. Wa ilaihi yurjaun, na viumbe wote siku moja kwa Allah watarudi. Wewe unajichagulia dini uliotengeneza mwenyewe au uliotengeneza baba yako, halafu uipasishe useme hii ndo bora kuliko dini halali. Wewe utakuwa una akili.
Yani yaumal maadi, siku ya marejeo, siku ya Kiyama, viumbe wote wanarudi kwa Allah. Fayujazi kullam biamalihi, wakirudi viumbe wote kwa Allah, Allah anamlipa kila mmoja kati yao kwa mujibu wa utendaji wake. Kile ulichofanya hapa duniani ndo kazi yako, ndo amali yako, itakwenda kukaguliwa, ipigwe tathmini, alafu iangaliwe unastahiki kulipwa nini na kiasi gani. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea katika darsa ifuatayo kwenye aya inayokuja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbukeni Allah alipokuwa anachukua miadi kutoka kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin, huwa anawauliza endapo nitakupeni kitabu, wa hikmatin, nikakupeni na pawa ya uongozi, nyinyi mkawa viongozi kwa watu. Thumma jaakum rasulun, halafu nyinyi mpo kwenye hiyo kazi, akakujieni mjumbe mwingine nimemtuma, musaddiqun lima maakum, haji na kitu tofauti na mtuma mwenzenu, anakuja kufanya hicho hicho mlicho nacho nyinyi, anasadikisha hicho hicho mlicho nacho nyinyi. Nikifanya hivyo, la tu'minunna bihi, huyo mtume nitakayemtuma mtamwamini, wala tansurunnahu, mtampa ushirikiano. Qala, Allah akasema baada ya kujibiwa, baada ya kukiri anaowauliza, akasema aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri sasa hivi na mjue mnachukua kwangu ahadi nzito hii. Qalu aqrarna, manabii wote wakasema tumekiri, tumekubali na tutalifanyia kazi hilo, tutaishi nalo hilo. Qala, Allah akasema fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi kuweni mashahidi juu ya nafsi zenu na umati zenu, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia, na kushuhudieni nyinyi viongozi na wanaoongozwa. Maana iko siku, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, siku ya kurudi nitakuja kuwahoji niliyowatuma na nitawahoji hao ambao nimewatumia viongozi. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim, siku ya mkutano mkuu tutakaporudi kwa Allah, Allah anasema atawauliza watu waliopelekewa mitume, akina sisi. Wala nasalanna almursalin, na nitawahoji wale niliowatuma. Mbona mambo yamekwenda shaghala baghala, watu wamefanya hivi, nyinyi ndo mlivyowafundisha, ndo kazi mlosimamia hii. Watu watastate ya kwao na wale waliotumwa kwa watu na wao watastate ya kwao. Hayaishii hapa. Kuna siku moja ngumu, tena ni ndefu, sio siku moja yenye saa 12 kama hivi, siku ndefu. Afa ghaira dini llahi yabghun, meruka eh? Faman tawalla ba'da dhalika, baada ya ahadi hii atakayefanya tofauti baada ya kukubaliana hivi, iwe ni katika hao waliotumwa au watu waliotumiwa mitume, atakayefanya tofauti, faulaika humul fasiqun, hao watahesabika ni waasi, wametoka katika utaratibu, hawakupatia, kazi zao zitakuwa bure, hawaendi mahala pazuri. Afa ghaira dini llahi yabghun, watajichaguliaje dini isiyokuwa ya Allah? Walahu aslama, na kwa Allah vimenyenyekea, ni Viislamu. Man fi samawati wal ardi, viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini. Tauan wa karha, vikitaka visitake, kwa khiari, kwa lazima. Wa ilaihi yurjaun, na leo viko hapa, lakini kwa Allah vitarudi siku moja. Kwa nini visijitayarishe viumbe basi hiyo siku ya kurudi vikarudi vizuri? Unashindana mpaka lini? Unagoma, unamgomea nani? Kwa manufaa ya nani? Nadhani nimefahamika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.